Naam, kikosi cha Simba kimewasili katika uwanja huu wa ndege tayari kabisa kwa ajili ya safari ya kuelekea pale Dodoma na kisha kuelekea Singida. Na yule unayemuona pale ni Kibu Dennis mkandaji, tayari naye amekwisha kuwasili hapa mara baada ya kutoka Marekani kwenye likizo aliyokuwa amepewa na klabu ya Simba, na sasa ndio wanaondoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba hapa. Huu ni uwanja wa ndege Mwalimu Julius Nyerere na huyu ni Steven Desse Mukwala, kama unavyoweza kumshuhudia yuko hapa tayari kwa ajili ya safari. Wekundu wa Msimbazi Simba wanafuata Singida Black Stars kwenye mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Na huyu unayemuona hapa ni Fabrice Luamba Ngoma, mwamba kweli kweli huyu, lakini pia Che Malone Fondoh yuko hapa tayari kabisa kwa ajili ya safari ya kuelekea pale Dodoma na hatimaye kwenda Singida kuwavaa Singida Black Stars. Captain wa Wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Hussein Tshabalala pia yuko hapa tayari kabisa kwenda na safari ya kuelekea pale Dodoma kuwavaa Singida Black Stars. Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa wanaongoza ligi wakiwa kileleni kabisa, na huyu ni Baba Esther Shomali Kapombe, show me the way, Lada Kichasambi wanamuita mtoto wa maajabu, Wonder Kid, yuko hapa tayari kabisa kwa ajili ya safari. Debre Fernandes Mavambo pia yuko hapa, Valentino Noma, Valentino Mashaka pia kama unavyoweza kushuhudia, wachezaji wako hapa kwa ajili ya safari ya kuelekea pale Dodoma. Kisha
Wa huyo
Shamo Kalabo yuko hapa pia.
ni Leonel Ateba Mbida kana Azaza Kunamta mlinzi ambaye anakuwa na
Jean Charles Ahoua pia yuko hapa kama unavyoweza kumshuhudia. Jean Charles Ahoua naye yuko safarini kuelekea. Leonel Ateba yuko pia hapa. Tumsikilize kocha anasemaje, Fadlu Davids, kule katika mchezo unaofuata.
Ya, sisi kama wachezaji na viongozi kwa ujumla tumejiandaa vizuri kuweza kupambana katika mchezo wa Jumamosi kuweza kupata matokeo.
Ni timu ambayo imeshaonja ladha kwa kwenye nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini ni timu nzuri kwenye eneo la ulinzi na ushambuliaji. Mmejiandaaje kama Simba kwenye maeneo yote kuhakikisha kwamba mnavuna alama tatu mbele ya Singida? Liti sio uwanja mwepesi kama tunavyojua.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa pamoja na viongozi. Ya, tutafuata maelekezo kutoka kwa walimu wetu, naamini inshallah tutaweza kushinda mchezo.
Mwanzoni ligi wakati inaanza ulipata nafasi na ulikuwa unafunga lakini kama goli tatu. Juzi pia tukaona mwalimu amekupa nafasi. Pengine unawaahidi nini mashabiki endapo utaendelea kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba?
Kwanza mimi nachoahidi waendelee kutusupport, ya waendelee kunisupport. Na nilikuwa nje kwa sababu majeraha kidogo, lakini alhamdulillah sasa hivi niko fresh. So waendelee kunisupport, makubwa yanakuja.
So, mwalimu amezungumza kuhusu ubora wa Singida kwa namna alivyofanya follow up kwenye kikosi cha Singida ambacho mnacheza nacho tarehe 28.
Malengo kwenye
Amewaambia nini kuhakikisha mchezo huu mnakwenda kufanya vizuri, na wewe kama mchezaji ambaye unatamani labda kupata nafasi kwenye mchezo huo na kufuata kile ambacho mwalimu amekueleza?
Siko mbali sana, maelekezo yapo, ya, especially sana sana mazoezini. Ya, naamini tunachokitrain ndio tunachoenda kufanya katika uwanja wa mechi, so maelekezo ni yale yale ambayo tunapewa mazoezini. Basi.
Ushindani umekuwa mgumu kiasi gani kwa upande wenu kama Simba? Mmecheza michezo 14, mko kileleni, lakini ushindani unaonekana upo kila sehemu. Kwa upande wenu umekuwa namna gani?
Ya, naweza nikasema ushindani lazima uwe mgumu kwa sababu hii ni Premier League. So kila timu unakutana nayo iko vizuri, inajiandaa kuweza kushinda katika michezo yake. Ya, kama hiyo.
Kuna namna ambavyo mnatazama msimamo wa NBC Premier League pengine inawasukuma kiasi gani katika michezo ambayo inaelekea tayari kumaliza raundi ya kwanza?
Ya, kwa upande wetu inatusukuma because tunataka kumaliza raundi ya kwanza tukiwa kileleni. Ya, hivyo tukiwa kileleni.
Malengo kama mshambuliaji, watu wanatupia tu huko, kila mtu ana malengo yake, goli fulani, goli fulani kwako.
Wanatupia. Wanapata nafasi.
Wanafunga ndio.
Wanapata nafasi. Na mimi nikipata nafasi nitatupia.
Shukrani.
Haya, asante.
Merry Christmas to everyone.
Merry Christmas to you. Let us know your preparation toward the game against the Singida Black Stars on Saturday.
Yeah, so far it's gone well. We will travel now and get there tomorrow and have one important training session to prepare the match. But otherwise, so far it's been recovery.
How hard it is.
They're a very good side. They, of course, got good players on all positions. We've analyzed them in detail, and we have to be at our best to collect the 3 points. Won't be easy, but I'm confident in our players.
Coach, you are going to face one of the toughest opponent in NBC Premier League. They get a group of quality players, a lot of talents. How do you prepare yourself to make sure you're going to challenge and fight for 3 points?
Yeah, they've got good players on all positions, from the defense line all the way to the up front. Elvis Rupia is, of course, he scores from all positions, all angles. But we have to be concentrated on ourselves. They're a good side. They're going to be at home. We're playing on their pitch, but we have to be confident in our abilities. We have to be confident in how we approach the game, and we can't be going there and sitting back and saying we're going to get a point. We have to play the match to get 3 points, and that's our approach.
Recently, you are doing rotation in your squad. It's hard to predict the first 11 for Simba Sports Club in your era, especially. In against Singida, should we expect to see the kind of rotation or the same squad plays in last game they'll play in Singida Black Stars?
Oh, we'll see. We'll see what is the best lineup for the match. Like we approach every match. We analyze the opponent, we see which players are available, which players are fit, which players are mentally ready. And then we select the best lineup for the match to get the 3 points. That's our approach and will always be our approach.
Are you proud of this?
Sorry?
You proud of this?
Proud of?
People fail to know what's
To analyze us, to know what we... I don't see it much of a difference because it's just the profile of the player that is different. Most of the time our principles are the same. Yes, there are slight tweaks and slight adaptations to how we approach matches, and that is in the detail in the tactical approach. But if you can't analyze us by now, then I'm not sure what football you're watching. But I think, yes, you can't analyze which lineup will come. But I think the way we play is always the same.
Coach, we see Kibu Denis here. Maybe can you expect the rotation from Mpanzu to Kibu?
Yeah, I can't be giving up a lineup. Like I said, everybody is available, and we will select the best player. I'm happy that Kibu is back. We're always happy to have all our players available. He wasn't available for the last two matches, and he's back available. I'm happy.
According to your squad and the opponent you are going to face, what kind of game are you expecting?
I'm not really sure how they will approach the match. They've had similar approaches like they always play when they played Yanga, when they played Azam. It was very tough matches for those teams, and I don't expect to just go there and collect 3 points. We have to be at our best. We have to do everything almost perfect. And then, of course, you also need a bit of luck. You also need things to roll for you. We know it's not the best pitch for us to play our perfect football, but we will try. We will keep our distances short. We will try to play our style. We won't adapt to say, let's start kicking the ball long. That is not our approach. We will play and the best way possible to get the 3 points. That's what it is.
Any missing player? Any missing player?
Sorry? Just Joshua Mutale is the only one out. Thank you.
Wakiwa wanashuka hapa uwanja huu wa Julius Nyerere kuelekea pale mkoani Singida ambapo watakuwa na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Singida Black Stars. Kama ambavyo tunavyoona ni meneja huyo wa kikosi cha wekundu Msimbazi Patrick Roimam akiwa anaongoza msafara huu mchezaji, lakini Elie Mpanzu Kibisawala ingizo jipya hilo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.